Sifa. Kwenye maisha ambayo tunayaishi, kuna majira lazima tukubaliane, kuna baadhi ya vitu haviwezi kubadilika. Naomba unisikilize kwa makini, sentensi yangu haijakosewa na sentensi yangu iko vile vile. Naomba nirudie tena kwamba kwenye maisha kuna baadhi ya vitu vingine havitabadilika kwa muda unaotaka wewe, na hata kama ukimwomba Bwana, kuna baadhi ya vitu vingine vitabadilika kwa baadaye. Iko hivi, matatizo tunayoyapitia kuna muda yana mambo mawili. Tatizo lolote unalopitia, aidha Mungu anakuandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo ina maana tatizo unalopitia ukiamua kulilazimisha leo likuachie, hautajifunza. Kwa mfano, tuangalie kwenye watu wana wa Mungu, wana wa Israeli. Wakati wanataka kutoka katika nchi ya ahadi, Mungu anamwambia Musa, anamwambia nenda kamwambia Farao awaachie watu wangu. Musa anaondoka akiwa amejaa mamlaka na anaamini ametumwa na Mungu aliye mkuu sana. Na wakati anaenda, Biblia inatuambia alipofika kwa Farao akamwambia ni waachie watu wangu, akisema kwa sauti kwa sababu ya yule aliyemtuma. Lakini Farao akasema hapana. Tunaanza kuona mpaka mara 10, mpaka akaanza kupigwa kwa mapigo. Ina maana kuna baadhi ya matatizo, kuna baadhi ya ndoa hazitakaa zibadilike mpaka baadaye muda Mungu ambao anakuwa ameukusudia. Mara nyingi watu tumekuwa ni watu tunaoshindana na wakati. Mimi kila tatizo ninaloona mbele yangu linalokuja, ninaamini hilo tatizo litapita. Issue tu, kila tatizo linalokuja make sure unajua kwamba hili tatizo litapita, halitakaa kwa muda mrefu. Ukiwa na uwezo wa kufikiri hivi, hata shetani kukuletea matatizo yasiyo ya msingi hawezi akakuletea. Kwa mfano tuangalie hata Yesu. Yesu mwenyewe sio kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa akumbani na changamoto. Changamoto alikuwa nazo nyingi. Ndio maana kuna kipindi akakaa na wanafunzi wake akawaambia, hivi huko nje watu wananiita mimi ni nani? Tunaanza kuona Yesu tena, na wewe tena unaanza kuuliza nje wanakuita wewe ni nani? Wewe si mwana wa Mungu. Lakini tunaangalia majibu ambayo alipewa. Majibu ambayo alipewa, wengine wakasema Bwana wewe ni Elia yule. Kila mtu ana jibu lake. Baadaye akaja Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu sana. Yesu akasema sio damu na nyama vilivyokufunulia haya, ila ni Baba yangu wa mbinguni. Unaanza kuona ni Yesu amekuja, ila ana majina tofauti. Unashindwaje kuwa na majina tofauti kwenye mtaa unaoishi? Tarajia kila mahali unapofanya kazi kutakuja kuwa na adui. Tarajia kila kazi unayoifanya lazima iwe na upinzani. Tarajia kila tukio linalokuja mbele yako sio limelengwa kukuangusha, bali limelengwa kwa ajili ya kukutengeneza na kukufanya kuwa mtu mpya tena kwenye maisha ambayo haya tunayaishi. Mungu akubariki sana. God bless you.